Uongeleshe vijana, na hawa vijana hawana kiongozi wao. Nasikia ukisema ya kwamba unatafuta kiongozi wa hawa vijana. Hawa vijana mimi nawashauri kulingana venye mimi najua Mr. President William Samoei Ruto, kulingana venye mimi namfahamu kidogo na kulingana venye Uhuru Kenyatta namjua, ukijaribu kujitokeza kusema ati nyinyi ndio viongozi, mtaozea ndani. Wallahi siwadanganyi. GEN-Z haina kiongozi yoyote. GEN-Z wako na njaa. Kiongozi wa GEN-Z ni njaa. Kama utashughulikia GEN-Z uwatoe njaa kwa tumbo, hawataenda maandamano. Lakini kama njaa na kazi, wale wako na degree wapewe kazi, wale wako na diploma wapewe kazi. Hapa Jacaranda kuna watu wanaongeaga kizungu mpaka naanguka chini, hawana kazi, wamesoma mpaka no school ahead. Mtu amesoma mpaka makaratasi yake anarudia. So Mr. Speaker, mimi nataka tu niseme ya kwamba hii serikali ni ya udikteta. Jana tuliona Songa akisema wakati wa Uhuru walikuwa wanaenda State House wanapiga piga picha. Saa hii Faruk ndio wako State House, wamehijack State House. Huwezi kanyaga huko. Wakina Oscar Sudi. Oscar Sudi pia anatusi Khalwale. Oscar Sudi, are you mad? Oscar Sudi, are you mad? Yaani unatusi Dr. Boni Khalwale. Oscar Sudi, are you mad? Mtu wa standard 2 kama mimi anatusi Boni Khalwale.
But wewe umesema uko form 1.
Sasa ndio nimejoin na si ndio Oscar Sudi. Yuko form 1. Oscar Sudi ni mtu wa standard 2. Makaratasi yake alipata wapi? Ati anatusi Boni Khalwale. Shame on you, Oscar Sudi. Shame on you. Shame on you again. Shame on you. Shame on you. Respect Boni Khalwale. If you cannot respect Boni Khalwale, I'm going to deal with you one on one. I'm not yet. Wow. Thank you very much.